Ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Lugari marehemu Cyrus Jirongo imefanyika hii leo katika makazi yake ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Wakati wa hafla hiyo imefichuliwa kuwa familia ya marehemu imehusisha wapelelezi binafsi kuchunguza ajali iliyokatiza maisha ya Jirongo eneo la Karai mapema mwezi huu. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli akihakikishia Wakenya kuwa uchunguzi wa DCI utatoa taarifa kamili kuhusu ajali hiyo. Ken Gachuhi na kina cha taarifa hiyo.
Our life. Jamii na marafiki walijumuika katika shamba la Goseta mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia kwa ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Lugari marehemu Cyrus Jirongo.
It is very hard for me to imagine that we shall not hold discussions of our farming, of our politics, of the family.
He was the unifying force, and he wanted his family to remain family together.
Walikuwa wanatafuta siku ya kutafuta Cyrus, mkijua wanafunzi wakati huo wanamtafuta, kwa sababu Cyrus alikuwa ukimtembelea urudi mkono tupu.
Familia ya Jirongo sasa imehusisha wapelelezi binafsi kuchunguza ajali iliyosababisha kifo chake eneo la Karai, Naivasha, ambapo gari lake aina ya Mercedes Benz na basi hili ziligongana ana kwa ana, baadhi ya viongozi wakisema kuwa ripoti iliyotolewa na idara ya uchunguzi wa jinai DCI kufikia sasa siyo ya kuridhisha.
Kuna wachunguzi wa kibinafsi ambao nilikuwa naona ripoti yao jana usiku, wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake?
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli akiahidi kuwa uchunguzi utatekelezwa kikamilifu, huku baadhi ya viongozi wakipuuzilia mbali tamaduni ya kuzika marehemu na kurunzi kama njia ya kuwanasa waliohusika na kifo hicho iwapo haikuwa ajali ya kawaida.
And we should not speculate about anything because technology will not lie.
Ukiona watu wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi, ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi hawawezi?
Marehemu Cyrus Jirongo ambaye pia aliwahi hudumu kama waziri wa maendeleo mashinani atazikwa nyumbani kwake eneo la Lumakanda, Lugari, kaunti ya Kakamega siku ya Jumanne. Ken Gachuhi, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, idara ya